Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Naomba ufunike macho niombe sasa kwa ajili ya neno. Baba, asante kwa neema na mapenzi yako. Mtakatifu Mungu uliyetukuka, mwanao nimesimama hapa, sina cha kuzungumza ila wewe unacho cha kunipa nizungumze. Sijui haja ya mioyo ya watu wako ila wewe unajua. Roho Mtakatifu, ninaomba ukanitumie kama chombo katika jina la Yesu. Nanyamazisha kila uwepo wa kipepo. Baba, ninaomba Roho wako akatawale katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Sasa nitaenda kwenye somo ambalo Mungu amenipa. Kichwa cha somo kinasema uko wapi? Mwambie jirani uko wapi? Kichwa cha somo kinasema uko wapi? Kwa kawaida Mungu alipomuumba mwanadamu alimwekea eneo la kuwepo, ili kwenye hilo eneo asipishane na baraka yake, ili kwenye hilo eneo asibebe matatizo ambayo sio yake, ili kwenye hilo eneo afurahie uumbaji wa Mungu aliyoufanya kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati namuuliza Roho Mtakatifu, ananiambia wafundishe watu hawa hilo somo uko wapi, ili wajitafakari wao. Hapo ndio nikaanza kugundua chanzo cha matatizo na shida na adha na ziki ambazo watu wanazo ni kutoka kwenye maeneo ambayo Mungu aliwaambia. Uko wapi mtu wa Mungu? Bwana apewe sifa. Hebu tusome hiyo Mwanzo 3:8 mpaka 9. Mwanzo 3 mstari wa 8 mpaka ule wa 9. Nitasoma kwa jina la Yesu. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mungu alipomuumba Adamu alimuumbia mazingira ya kula, alimuumbia mazingira ya kuishi, alimuumbia mazingira ya kufurahi, alimuweka hapo, na hicho ndicho kilikuwa kituo cha Mungu kuonana na Adamu. Kila inapofika jioni anaenda kumtembelea. Sasa shetani naye aliwinda eneo la Adamu ambalo Mungu ameliumba. Alianza kuwinda namna gani ninamuingia nimtoe kwenye hilo eneo. Akatafuta nyoka. Alipotafuta nyoka akawekeza uongo Adamu, ambapo mke wake alidanganyika, Adamu pia akadanganyika, wakatolewa kwenye lile eneo ambalo Mungu aliwaambia. Sasa Mungu anapokuja tena kutazama, kwa sababu ilikuwa ni kawaida yake, anakuja anakuta wanapokutana na Adamu kila siku Adamu hayupo. Lakini Adamu aliposikia sauti ya Mungu alikimbia na mke wake wakajificha. Hawakujua kwamba jicho la Mungu linaona kila sehemu. Anaona Mungu pale tunapokutana hayupo. Sasa Mungu ni wa utaratibu, anamuuliza Adamu, uko wapi? Usifikirie kitabu cha Mwanzo ilikuwa tu kwa Adamu. Inawezekana wewe ni Adamu wa sasa. Mungu alipokuumba alikuumbia eneo, lakini kuna watu ambao adui amewaingia, wamefanyika kuwa majoka, wamekutoa kwenye eneo lako. Mungu anarudi anakuuliza uko wapi? Dhambi imekumeza, imekutoa kwenye uwepo. Maana kila mwenye dhambi hawezi kuuona uwepo wa Mungu. Anauliza Mungu uko wapi? Na hii sauti najua kabisa huwa inasema ndani yako kila unapotaka kutenda dhambi, Mungu anakuuliza uko wapi? Adamu akajificha. Niko huku Bwana. Kwa sababu ya dhambi alipoteana na uso wa Mungu. Kuna watu kwenye maisha yako, usifikirie ile nyoka iliishia pale. Kuna watu kwenye maisha yako ni nyoka, wamekuja kukutoa kwenye kusudi, wamekuja kukutoa kwenye eneo ambalo Mungu amekuumbia. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, eneo ambalo Mungu amekuweka kuna chakula, eneo ambalo Mungu amekuweka kuna amani, eneo ambalo Mungu amekuweka kuna kila kitu ambacho kinahusiana na maisha yako. Ili utoke hapo, shetani lazima atumie mtu wa karibu sana ili akutoe hilo eneo, na ukitoka hilo eneo sahau kuyaona mafanikio. Cha kwanza Mungu anachofanya, anaangalia pamoja na kwamba Adamu ametenda dhambi, nafanya nini? Maana nikimwacha ndiye ameshapotea kwenye eneo lake. Anarudi tena kwa rehema. Ukisoma ule mstari wa 21, Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 21 hiyo Mwanzo 3 anasema Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Manake walipotoka kwenye eneo lao walikuwa uchi. Nikaanza kumuelewa Roho Mtakatifu. Kumbe mtu akitoka kwenye eneo ambalo Mungu amemuumbia yuko uchi hata kama ana suti. Mtu akitoka kwenye eneo ambalo Mungu amemuumbia yuko uchi hata angekuwa na magari. Ngoja nikwambie, eneo alilokuumbia Mungu ndio vazi lako sahihi kuliko mavazi ya nje unayoyaona. Mungu anamuuliza uko wapi? Alipoona wako uchi akawafanyizia vazi. Mwambie jirani vazi. Vazi. Utanielewa taratibu, nataka twende hivyo utanielewa. Alichokifanya shetani kutumia yule joka ni kumtoa Adamu vazi la utukufu. Na alikuwa hawezi kwenda moja kwa moja eneo la vazi la utukufu la Adamu, ilikuwa lazima amtumie mwanamke, mtu wa karibu. Adamu anamlaumu Mungu, sio mimi, ni kwa sababu ya huyu mtu uliyenipa. Kuna watu Mungu hajakupa, ni shetani amewaleta kwenye maisha yako. Hata hao ambao amewaleta Mungu, wasipokaa kwenye maombi, adui anaweza akawatumia pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa angalia, dhambi ilitembea kutoka kwenye nyoka ikaja kwa mwanamke, inakuja kwa mwenye vazi la utukufu ambaye aliambiwa atakuwa kichwa lile eneo. Dhambi tabia yake ni kumtoa mtu eneo lake, na ukitoka eneo lako kusahau kuishi maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ukikosa vazi hata kazi huwezi kupata. Bwana asifiwe. Haleluya. Muulize jirani yako, unajua ni eneo gani Mungu amekuumbia? Muulize ulipo sasa ni sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mimi nilimwambia Mungu, kanisa langu naomba unipe ufunuo. Sitakuhubiria mafanikio. Sitakuhubiria nini? Ninajua kinachoshika mafanikio ni dhambi. Nitakuhubiria kuiacha dhambi. Biblia inasema hivi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kumbe tutakapozitupa dhambi tutafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Usipagawe na injili ya kwamba pokea magari, pokea majumba, sijui pokea mke, sijui pokea mme. Injili utakayoipata hapa, acha dhambi ukafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha dhambi ukafanikiwe. Haleluya. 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 Tukisema pokea mtoto, unaweza kaenda kazini na ukapokea mtoto. Huyo sio mtoto mwenye kusudi la Mungu. Tukisema pokea gari, unaweza ukaua baba na mama na ukapata pesa. Hizo sio kusudi la Mungu. Ila ukiacha dhambi, kila unachofanikiwa kwa kuacha dhambi, hicho ni kusudi la Mungu na hicho kitadumu. Rudi kwenye eneo lako ambalo shetani amekutoa. Vaa vazi lako la utukufu. Mwambie leo Yesu, niko hapa, nivishe tena vazi lako. Achukue ngozi akuvishe, ili ukitoka kwenye ibada hii ukawe mtu mwingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua mafanikio ni protocol, kanuni. Haleluya.
Amen.
Kazi ya dhambi ni kumvua mtu vazi. Hata ungekuwa fundi mzuri wa magari, ukivuliwa vazi huwezi kupata watu wazuri wa kukusaidia.
Amen.
Hata ungekuwa ni mke mzuri kwa sura, ukivuliwa vazi huwezi ukapata nyumba ya kutulia. Hata ungekuwa ni fundi mzuri wa kujenga, ukivuliwa vazi huwezi ukapata mtu wa kukupa ujenge. Hata ungekuwa ni mama mzuri wa kupika chakula cha magengeni, ukivuliwa vazi chakula chako kinanuka. Kitakachokuheshimisha ni eneo ambalo Mungu amekuweka, usitoke hapo kwenye Edeni ambayo Mungu amekuumbia. Ili Mungu akija kila siku akutane na wewe hapo, asikuulize uko wapi. Maana Mungu anapokuja ana maagizo ya kukupa ndani ya muda huo. Kila jioni anapokutembelea anahitaji akukute eneo ambalo amekuumbia. Hata akikukuta unalia, utajua ya kwamba Mungu atakuja saa 9, machozi yangu yataisha. Hata ungekuwa na dhiki, utajua Mungu atakuja saa 9, machozi yangu yataisha. Hata ungekuwa umefiwa, unajua Mungu atakuja saa 9, yeye ni baba wa wajane. Hata ungeonewa, unajua Mungu atakuja saa 9. Lipo eneo ambalo Mungu anataka kukutana na wewe kila wakati.
Amen.
Ile ilikuwa ni stendi ya Mungu kukutana na Adamu.
Amen.
Anakuja anamuuliza uko wapi? Angalia, hakuvuka kwanza kumtafuta. Alijua Adamu waga atoki hapa, ila shetani alitaka atoke hapa. Anamuuliza uko wapi? Anasema niko huku, lakini bado kwa huruma anamtafutia tena vazi.
Amen.
Namuomba Mungu sana.
Namuomba Mungu sana, amenipa vazi la utumishi. Asije madhabahuni siku moja akaniuliza, mwanangu Fadhili uko wapi? Mbona sikukwambia uwauzie watu mafuta, chumvi na maji? Uko wapi? Nisijifiche nikamwambia Mungu kwa sababu ya njaa, nilikuwa sina fedha, nikaamua nifanye hivi, naogopa hicho kitu. Kila siku niwe familia yangu imekula haijala, akiniuliza uko wapi, naambia Mungu wewe unioni, niko hapa ulipokuwa umeniacha. Mimi niko hapa majira yote.
Yes.
Ili yeye akija majira yote anikute hapa, sitatoka hapa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uwe na center ambayo Mungu amekuumbia, mnaonana hapo mara kwa mara. Ngoja nikwambie, maisha mafanikio yake lazima uwe na eneo la kupatikana.
Amen.
Hata mtu anapotafuta wewe ukamfanyie kazi, atauliza uko wapi?
Wapi?
Asiyekuwa na ofisi anaulizwa uko.
Wapi?
Mwenye ofisi haulizwi uko, kwa sababu watu wanaomtafuta wanakuja kumuona ofisini kwake.
Wapi?
Danieli walipomkataza kuomba, alijua maombi ndio ofisi yangu.
Amen.
Nikiacha kuomba Mungu hataniona. Kwa aliendelea kuomba hata kwenye tundu la simba. Mungu alipokuja pale ulikuwa mwili sio roho ya Danieli. Mungu anakuja, Danieli anasema niko hapa Bwana. Hakutoka eneo lake hata kama alikuwa eneo la hatari. Endelea kuomba hata kama uko eneo la hatari. Ulimwengu wa roho, baki eneo lako. Hata kama ndoa inakusumbua, ulimwengu wa roho, baki kwenye ndoa. Usitoke ulimwengu wa roho mpaka ulimwengu wa mwili. Baki ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili hata wakiwa ukichakaa, mwambie Mungu, ulimwengu wa roho niko hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Magari yachelewe kuja, niko hapa. Nyumba ichelewe kuja, niko hapa.
Amen.
Hata kama nitapanga miaka yote, niko hapa.
Amen.
Baba, ukitaka nijenge utanikuta hapa.
Yes.
Ukitaka nitembelee gari utanikuta hapa.
Amen.
Mungu anakuuliza uko wapi?
Yes. Woo.
Uko wapi? Wewe mwenyewe rohoni mwako ukijichunguza uko wapi? Je, unafikiri Mungu alikuumba, alikuumbia eneo la machozi? Mungu alikuumba, alikuumbia eneo la majuto? Mungu alikuumba, alikuumbia eneo la kuteseka. Amesema duniani mara 100, mbinguni uzima wa milele.
Milele.
Lakini ni mpaka pale utakapobaki eneo lako. Nilikuwa naongea juzi na ndugu yangu mmoja. Akaniambia, bwana, natafuta sana fedha. Nina bahati ya kupata fedha, lakini kila nikitaka kufanya biashara fedha yangu sielewi inaendaje. Nikamwambia pole. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia sikiliza. Shetani hana haja na kutafuta fedha. Unaweza ukapata hata milioni 10. Shetani ana haja na matumizi yako. Eneo ambalo Mungu amekuumbia ndio eneo sahihi la matumizi yako. Maanake hata ningepata milioni 10 leo hii, eneo la matumizi yangu ni kutoa shukrani kwa Mungu, ni kumlea mke wangu na watoto, ni wakabidhi kwenye ufalme wake, ni watolee sadaka. Kwa nini? Kwa sababu najua adui amekaa always kwenye matumizi, sio kwenye mpango wa kutafuta. Kwa adui atakupiga vita eneo la matumizi. Eneo ambalo Mungu amekuumbia ni la matumizi. Mungu alipomweka Adamu aliweka matunda ya kila namna. Maanake Adamu aliwekwa eneo la matumizi. Shetani alipotaka maisha ya Adamu yawe ya shida, alikuja kumpiga eneo la matumizi. Hakumpiga kwenye eneo la kupalilia matunda, alimpiga kwenye eneo la kutumia matunda. Anamwambia Mungu ni mwongo, mkitumia tunda hili mtakuwa kama yeye. Maanake aliingilia eneo la matumizi. Inawezekana ofisi yako leo ni eneo la matumizi, wachawi wanakupiga hapo ili uende kwa mganga wa kienyeji. Hata duka lingebaki tupu, akija Yesu mwambie niko hapa, ambapo uliniacha niko hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Sikiliza mtu wa Mungu, shida yoyote isikutoe kwenye eneo la Mungu.
Amina.
Inawezekana ibada ya leo Mungu anataka akuvishe vazi kwa sababu ulitoka eneo lako. Hivi unajua mtu aliye uchi hata angecheka na watu akajifanya mnyenyekevu, watamcheka yamkini kwa jinsi alivyoinama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mimi niko uchi hapa, hata ningeomba nikaomba toba nipige magoti, Baba kwa jina la Yesu, naweza kujua nyie mnanisapoti, kumbe mnacheka kwa jinsi nilivyokaa. Niko uchi. Vazi ulilovaa haimaanishi ni vazi. Haimaanishi ni nini?
Amen.
Vazi. Ndio maana mchawi anaweza kaona utupu wa mtu hata kama amevaa nguo. Kuna vazi la eneo ambalo Mungu amekuwekea. Kama una huduma yoyote ulimwengu wa roho, iwe ni ya kuhubiri, iwe ni ya kuimba, baki hapa. Hata ungetukuka dunia nzima, dunia nzima ikajua kuna mwimbaji Uyole kibao cha chemchem, baki hapa. Mwambie Mungu akikutafuta uko wapi, mwambie Baba, uliponiacha pale pale, ingawa ninasikika Marekani, lakini niko pale pale.
Ingawa ninahubiri mpaka Marekani, lakini niko pale pale. Ingawa ninasikika mpaka China wananihitaji, lakini niko pale pale. Maanake ukitoka hilo eneo, adui atakupiga eneo hilo, kwa sababu ni eneo la matumizi. Mimi naweza nikawa niko hapa, lakini leo hii ninamshangaa Mungu, niko hapa. Binti moja alinitafuta kutoka Oman. Alikuwa na shida, nilipomwombea akafunguliwa akapona. Akaniunganisha na mtu wa Texas Marekani. Yule wa Texas Marekani naye amekuwa ni rafiki yangu. Wakaunda grupu. Kwenye lile grupu mimi ndio wa Tanzania, wengine wote wa nchi zingine. Lakini nikamwambia Mungu bado nitabaki kwenye madhabahu hii ambayo haina malumalu. Haina maana kujuana na watu wa Marekani, safari zangu zikawa nyingi nikasahau hizi roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ninabaki eneo la matumizi. Wengine wako Zimbabwe, mchungaji tunakupenda sana, wananitumia voice WhatsApp. Naambia asanteni kwa upendo, lakini watakuwa marafiki kama wataniruhusu nibaki eneo langu la matumizi.
Amen.
Wakitaka nikengeuke, siko tayari. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa watu hawa waliokaa, idadi ya watu 100, ningekuwa tapeli, naweza kila Jumapili nikatengeneza 500,000 hapa hapa mlipokaa. Lakini 500,000 hiyo inaweza kawa haina faida nikitoka eneo langu la matumizi. Eneo langu la matumizi ni kutoa maombi kwa watu wakapokea uzima. Eneo langu la matumizi ni kuhakikisha wanyonge wanapokea na haki zao. Eneo langu la matumizi ni kuhakikisha mioyo yenye vidonda Yesu anaenda kuiganga. Ndio eneo langu la matumizi. Maana nikibaki hili eneo ninaweza nikawa tajiri kuliko unavyofikiria, lakini nikitoka kwenye hili eneo nitaaibika muda sio mrefu.
Amen. Jesus. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko wapi mtu? Hebu moyo wako unajiuliza uko wapi? Uko wapi? Jiulize tu, mbona kati nimezaliwa nilipokuwa mtoto kila mtu alikuwa ananipenda. Hata wangenitupa hapo nje kila mtu anatamani anibebe. Hata ningekuwa sijala kila mtu atanichukua akanilishe. Lakini nilipotoka kwenye eneo Mungu aliloniumbia, ndio tunakula kwa shida, tunavaa kwa shida, tunalala kwa shida. Uko wapi? Kama ni mwanamke kwenye ndoa yako, uko wapi? Mungu anapokuja na kuuliza uko wapi, usiseme nimechepuka kwa sababu mume wangu anipi matumizi. Ukiwa kubaki kwenye ndoa pamoja na ngumi za mume wako, pamoja na matatizo, pamoja na manyanyaso yote, pamoja na kupigwa mateke, usiwakimbie watoto wako. Unatakiwa kubaki. Anaporudi aone kuna mwanamke jasiri amebaki kwenye ndoa katikati ya michepuko mingi, lakini yeye ndio limbuko, yeye ndio wa kwanza, yeye ndio mke. Anapiga magoti, anaombea watoto wake, anaombea mume wake. Mungu anakuuliza uko wapi?
Amen.
Ndio maana nasema usilipize ubaya kwa ubaya, ushinde ubaya kwa wema. Anayeweza kuushinda ubaya kwa wema ni mtu aliyebaki eneo lake. Mimi nitabaki kwenye himaya yangu maisha yangu yote.
Amen.
Hii ni himaya yangu. Siku moja niko hapa naombea kichaa mmoja, alikuwa kichaa kabisa. Hapo nje wamemshika wanamfunga, hawezi, anapiga watu ngumi ovyo. Wakamleta hapa. Nikamwambia Mungu, kwa sababu ameingia eneo langu atapata uponyaji.
Amen.
Ngoja nikwambie, unapotoka kwenye eneo lako kuna watu wanakosa uponyaji. Unapotoka kwenye eneo lako kuna watu wanalala na njaa. Unapotoka kwenye eneo lako kuna watu unawasababishia maisha yao mafupi. Kama ni baba, ukibaki kwenye eneo lako, eneo lako likiruhusu tule mchicha, watoto watakuwa na amani. Eneo lako likiruhusu tule mboga za majani, wana amani. Eneo lako litakuja kuruhusu nyama kwa sababu umebaki hilo eneo. Nyama itakufuata kwa sababu ni baba uliyebaki kwenye hilo eneo. Pamoja na mapito yote haujatoa kafara.
Amen. Yes.
Unamwambia Mungu, niko hapa, baki kwenye eneo lako.
Amen.
Tumemwombea yule mtu hapa, akasema nyie hamnijui, ngoja niwaitie mwenye nguvu kuliko mimi. Nisikilize mtu wa Mungu, kwenye eneo langu mimi hayupo mwenye nguvu zaidi ya Yesu.
Amen.
Aliposema hivyo dakika mbili, nikaona chifu amesimama pale. Sio ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho na wa mwili, namuona yule mzee hivi. Nikamwambia waliokuwa naomba acheni kuomba, wakaacha. Nikamwambia mzee njoo hapa. Hawa kwenye misiba wanaosema kalapanzi kalapanzi. Hapa naye alikuja hapa kukaa chini.
Amen.
Alipokuja madhabahuni nikamwambia kaa hapa. Akakaa. Nikamwambia mzee mchawi. Akasema, unajua kijana, hamna cha unajua kijana, wewe mchawi. Akasema wewe umejuaje? Nikamwambia unataka ujue nilivyojua? Huyu mtoto wewe unamloga ndio uliyemloga. Akasema kijana. Nikasema kama unabisha wewe ni mchawi, muite huyo kijana. Akamuita yule mtoto Zakayo. Zakayo.
Katikati ya kanisa akapiga magoti. Akasema, baba, mbona nimeshakuja? Nikamwambia, unaamini kama wewe ni mchawi? Akasema, kijana, ni kweli. Nikamwambia, unapata faida gani kumloga mtoto wako? Ah, unajua sisi ukoo wetu ni wa kichifu, sisi. Nikasema sasa unatakiwa uokoke, usipookoka unakufa. Ah, ngoja kwanza, sasa sijui mnanisaidieje? Anaomba msaada chifu. Amekuja kwenye eneo langu mimi. Lazima atake msaada kwa sababu ufalme huu ni mwingine, sio wa giza.
Amen.
Nikamwambia, uko tayari tukusaidie utaokoka? Ndiyo, nitaokoka, nitaleta uchawi. Ah, hamna shida. Nikatoka na wazee wa kanisa nje, nikamwambia sikilizeni, hebu tumuombee huyu kijana. Tulipomwombea yule kijana tukaomba, Mungu akasema hivi, sikilizeni, msiombe sana, mpeni asome Zaburi, nami nitakutakasa kwa hisopo. Wanyakyusa hisopo wanaelewa. Tulipoomba na yule kijana akasoma utaniosha kwa hisopo, akadondoka pepo chini paa. Baadaye akawa amepona. Alivyopona akaniambia, kumbe ananifahamu. Kesse, nimewakosea nini mimi hawa? Nimewakosea nini? Nikamwambia umeshapona, usiwe na shida. Yule mzee nikamwambia, mzee sikiliza, tumepatana kwamba utaokoka ukalete uchawi. Kama uleti uchawi, shauri yako, unaweza usiishi hata huu mwezi usiishi. Akachukulia kawaida, tatizo likishatokea na likipona. Si unajua alipotoka hapa akakaa kimya, hakuleta uchawi. Siku moja wakina Mapi wamepatwa na msiba, hata mwezi haukuishi. Napita lile eneo, mwenyeji wa lile anasema, mchungaji, unakumbuka yule chifu ulimuombea? Nikasema yeye alikuwa anakaa hapa, amekufa. Hivi ndio msiba unaishi. Alikaa wiki hizi mbili, alikufa. Alipokufa nakutana na yule mama wa mtoto kwenye daladala, akaniambia, mchungaji, unashukia hapa? Nilikuwa nashuka chemchem. Nikamwambia ndio. Sasa uje ofisini kwangu, nilikuwa na neno. Nije ofisini kwako? Mimi sio mchungaji wa mishahara. Nikamwambia mama haya, lakini moyoni nikasema ushindwe na uwezo ukaniona nimekuja ofisini kwako. Kama mlikuja kanisani, njoo nikwambie, siwezi nikamfuata mtu ofisini kwake. Kwanza sikumuombea yule ili nipate kitu, nilimuombea yule ili Mungu atukuke, ili Mungu aachilie uzima. Kwa hiyo sikuenda kwake, ijapokuwa na pesa na vitu vingine, hakuniona. Ninamtumikia Mungu aliye hai. Mungu ataleta vitu hapa, sio kufuata vitu kwa watu. Sikuenda hata kwenda. Nilikuwa na Obedi, unashukia hapa mchungaji, uje ofisini kwangu, unajua. Kweli ningeenda mkini ningepata 200,000 300,000. Ya nini? Mwambie jirani ya nini?
Ya nini?
Haleluya.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amina.
Haleluya. Hii nataka nikuonyeshe kwamba ukiwa kwenye himaya yako, ukiwa kwenye eneo lako, hakuna mganga wala chifu atakaye kunyanyasa.
Amen.
Hakuna mchawi yoyote atakaye kunyanyasa. Baki kwenye eneo lako. Leo hii jiulize wewe mwenyewe uko wapi. Hicho chanzo cha mateso unayopitia ni kwa sababu umetoka kwenye eneo lako. Unataka kujua wachawi wanavyowinda eneo lako? Tuongeze kifungu cha Biblia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani uwe hapa. Mwambie uwe hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Aha. Mathayo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mathayo 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Bwana pewe sifa. Nitasoma hapa.
Amina.
Yes, twende.
Mathayo sura ya 2 mstari wa 8
Mathayo 2 mstari ule wa kwanza mpaka wa 8.
mpaka wa Amina.
Ndio.
Nasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Neno la Mungu linasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama majasusi wa mashariki walifika Yerusalemu.
Yes. Ndio. Majasusi. Rudia tena majasusi hapo. Ndio.
Tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa?
Amen. Ndio. Tazama mamajusi walifika wakauliza yuko wapi yeye aliye.
Zaliwa.
Sasa hapo utakuja kuendelea mwenyewe. Hawa walitaka waende wakatoe zawadi zao, walikuwa wana vitu vya kwenda kumpa huyo mtoto, lakini wanauliza yuko wapi huyo aliyezaliwa? Ni kweli kuna watu wana vitu vyako, kuna watu wana kazi natakiwa wakupe, kuna watu wanahitaji kukuinua kimaisha, lakini wasipopata watu wa kuwauliza kwamba yuko wapi na wewe umepotea kwenye eneo lako, huwezi kufanikiwa. Unaona, kumbe vita inayopigwa ni eneo lako la kukukuta watu.
Bwana asifiwe. Eneo la kukukuta, amesema aliyehubiri Sunday school. Unafikiri watu wakisikia fulani yupo kwenye ndoa na watu wakasikia amefukuzwa kwenye ndoa, watafurahi akiwepo akiondoka? Kinachowafanya wafurahi ni kwa sababu akiwa eneo lake atapokea mahaba kutoka kwa mume wake. Akiwa eneo lake atavaa vitenge vya mume wake. Akiwa eneo lake atasomesha watoto mume wake. Kwa wanajua akiondoka eneo lake mipango yote imefanya nini? Imeharibika. Sasa hawa majusi wanauliza yuko wapi yeye aliyezaliwa? Wana zawadi zao mkononi. Ni ombi langu kwa Mungu, watu wote wenye zawadi zako waulize leo uko wapi? Hata ambao hawakupigiagi simu waulize leo uko wapi? Hata waliokutenga waulize leo uko wapi, ili walete vitu vyako.
Amen. Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Wa Nazareti aliye hai. Wakaulizana yuko wapi yeye aliyeokoka, tuna suti yake. Yuko wapi yeye aliyeokoka? Tuna kiwanja tumpe, atalipa kwa sababu yeye ni mwaminifu. Yuko wapi yeye aliyeokoka? Ukawe wewe kwa jina la Yesu Kristo. Simama vizuri na Bwana, baki kwenye eneo lako. Leo hii Mungu akurudishe kwenye eneo lako. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa. Wakati watu wote walisema huyo tunamfahamu, ni mtaalamu wa vita, hatuwezi kupigana naye. Daudi anasema bwana mkubwa, sikiliza, mimi naweza kupigana na wewe. Alipogeuka Goliathi anasema umeniletea mtoto wewe mzuri kabisa, leo hii utakuwa chakula cha ndege. Akasema itafahamika mimi na wewe nani chakula cha ndege. Wakati watu wanaacha maombi na kutegemea chanzo na vitu vingine na kumwacha Mungu, wewe mwambie corona, corona, mimi niko tayari kuwashika wenye corona na sitapata corona, niko tayari kupambana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mshindi. Mwambie jirani utakuwa mshindi. Lakini ni mpaka pale unarudi eneo lako. Haya, rudini eneo lenu, mlikuwa wapi? Bwana asifiwe. Mimi ni mtu wa tofauti kidogo. Ulikimbia eneo lako kwa sababu ya hofu ya adui. Kwa sababu ya hofu ya nani? Nilikuwa namwambia ndugu yangu mmoja, nikamwambia sikiliza nikwambie. Hata wewe uliyesoma mpaka chuo kikuu, ukiwezwa na hofu huwezi kuja kuona kazi. Ukiwezwa na hofu huwezi kuja kuona maisha yako. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia sikiliza. Kwa kawaida tunafahamu popi. Wangapi wanaifahamu popi? Wangapi? Wote. Mbwa ikiwa eneo lake, ili usiisogelee inafanyaje? Ukifanya hivi inawezekana ulikuwa eneo lako, alikuja shetani akabweka, huyu haukufanya hivi. Bwana asifiwe. Ukakimbia. Ulipokimbia yeye alikimbilia eneo lako la baraka. Kuna ndugu yangu mmoja pale alikuwa na mke, akasema wakakaa mawifi. Mwanamke gani anajaza choo? Tangu ameolewa hatuoni mtoto. Huyo mwanamke anamtesa tu kaka. Kaka naye ni mpumbavu, akaungana na dada zake. Kilichotokea, walipomfukuza yule binti akaondoka. Wakapeana talaka ili akaolewe sehemu nyingine. Akaenda akaolewa, alikaa miezi miwili akabeba mimba. Akafanya sherehe, akagawa kadi mpaka upande wa yule mwanaume karibuni. Yaani waone tu alivyojaa tumbo. Waligoma kwenda, lakini taarifa ilifanyaje? Iliwafikia. Maana yule mwanaume alikuwa ni jinga man. Hata kama una mtoto, huyo ni mke wako. Watoto ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani ulivyokuwa unalipa mali ulielewa tumbo lake kama linazaa walizaa? Na unamjua Mungu kama amewahi kuweka matasa duniani? Mungu amesema kila kitu kizae kwa jinsi yake, si ndio? Nikaona yule ndugu yangu ni jinga man, maana yeye alikuwa ameoa anatarajia watoto, alitoka eneo la kwamba Mungu amenipa mke mwema. Aliyepokea mwingine miezi miwili mingi, mwanamke akawa na mimba na amezaa na mtoto. Kwa akibeba yule mtoto, sijui na yeye anakosea, anapita kule kule kwa kina wifi. Mmeamkaje? Na wasalimu kwa jina la Bwana. Sijua midada wakishindwa cha kusema. Wanawake wanajua. Mimi nashindwa, ndio maana sasa nashindwa kufanya. Wanafionya. Kinajiona sana. Yeye anasema fiki ukungeta. Juu Bwana ujua atendile.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, nataka ubaki eneo lako katikati ya mateso. Bwana akija akikuuliza uko wapi, mwambie Baba niko hapa hapa, sijawahi kutoka. Mimi najua wewe ni Mungu utakayekuja utanikuta hapa hapa, hata kama madhabahu yangu iko hivi, ninabaki hapa. Hata ukifanya kuwa gorofa hili jengo likatoka kwenye maturubai, mimi nitakuwa hapa. Kama utafanya wewe fanyaga, lakini sio uje eneo la tukio unikose. Hiyo ni mistake kubwa. Leo nataka Mungu tuombe dakika chache ya kurudisha eneo lako. Kama ulikuwa na kazi, Mungu akurudishe. Urudi eneo lako, sio kwa nguvu zako, ila kwa vazi ambalo Bwana anakuvisha leo. Wale wabaya waliofanya mabaya kwenye maisha yako wataondoka eneo lako. Kuna watu wamekaa eneo lako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa uwezo na nguvu ya Roho Mtakatifu, kama eneo lako ni la watoto 6 7, karudi kwa jina la Yesu. Hata kama umefunga tumbo lako utapata mtoto kwa damu ya Yesu. Kama eneo lako ni la kupokea utajiri ili usaidie watoto yatima na watu wengine, urudi kwa damu ya Yesu Kristo. Kama eneo lako ni kuwa na ofisi, sio kuwatumikia wengine, urudi kwa jina la Yesu Kristo. Nina ombi yangu kwa Mungu, ni maombi yangu ibada ya leo. Watu waje walete ushuhuda kwamba mchungaji, tulirudi kwenye eneo letu na Mungu alipokuja kwamba uko wapi, aliponiona tu alinipa hela, aliponiona Mungu alinipa nyumba, aliponiona Mungu alinipa kiwanja, aliponiona Mungu alinipa baiskeli. Watu waseme ya kwamba Mungu aliponiona eneo langu hakuniacha kama alivyo. Baba yetu ni wa huruma. Wewe mwenye huduma ya utumishi, hata kama uko chini ya wachungaji ambao wanaua huduma yako, wewe mwambie Mungu niko hapa, usiache maombi. Mwambie Baba niko hapa. Inawezekana utakuja kulisi hilo kanisa na wewe utakuja kuwa mchungaji. Ila ukibaki hapa, usikimbie eneo lako la baraka. Eneo la baraka ndio eneo la furaha yako. Haleluya. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Na vifungo vingi vya Biblia, lakini tamalizia baadaye jioni. Naomba usimame tu.